Chaguzi za majimbo.
DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya mchana.
Imetimia saa 7 kamili Afrika Mashariki, saa 6 Afrika ya Kati, hapa Ulaya ya Kati ni saa 5. Hujambo msikilizaji na karibu. Mimi ni Caro Robi.
DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni muktasari wake. Vyama vya CDU na SPD hapo Ujerumani vyafanya mikutano kujitathmini baada ya matokeo mabaya ya chaguzi za majimbo. Kampeni za pambamoto Marekani kuelekea uchaguzi wa katikati ya muhula. Korea Kaskazini yaonya itarejelea mpango wake wa kinyuklia iwapo Marekani haitaondolea vikwazo. Habari kamili. Berlin. Vigogo wa chama cha kihafidhina cha Christian Democratic Union CDU wanakutana leo mjini Berlin kuanzisha mkakati kuelekea mkutano mkuu wa chama hicho mwezi ujao ambao utamchagua kiongozi mpya wa CDU atakayemrithi kansela Angela Merkel ambaye mapema wiki hii alitangaza hatogombea wadhifa huo na atastaafu kansela muhula wake wa sasa utakapokamilika mwaka 2021. Mkutano huo leo unatarajiwa pia kujadili matokeo mabaya ya chaguzi za majimbo ya Bavaria na Hesse na jinsi ya kurejesha imani ya wapiga kura. Inasemekana umaarufu wa vyama vya kihafidhina CDU na CSU umeporomoka kutokana na mivutano miongoni mwa viongozi wa vyama hivyo vinavyoongoza serikali ya mseto pamoja na chama cha Social Democrats SPD. SPD pia leo kinafanya mkutano kujadili mustakabali wake katika siku za usoni, msimamo wake kuhusu serikali ya mseto na kujitathmini baada ya nacho kupoteza uungwaji mkono miongoni mwa wapiga kura. Baadhi ya wanasiasa wa SPD wamemtaka kiongozi wao Andrea Nahles kukiondoa chama hicho kutoka serikali ya mseto na kujiunga na upinzani, jambo ambalo huenda likasababisha Ujerumani kuelekea katika uchaguzi mkuu wa mapema. Pensacola. Rais wa Marekani Donald Trump katika kampeni za kuelekea uchaguzi wa Jumanne ijayo wa katikati ya muhula ametumia hoja ya kuwa uchumi wa Marekani umeimarika kukipigia debe chama chake cha Republican na kutoa taswira mbovu kuhusu uhamiaji katika mikutano ya kampeni ya wagombea wa Republican, huku alikuwa makamu wa rais Joe Biden wa chama cha Democratic akiwahimiza wapiga kura kupinga migawanyiko. Vyama hivyo viwili vinawania kuwa na udhibiti wa mabaraza yote ya baraza la Congress ambalo hivi sasa wa Republican wana wingi wa viti. Viti 36 vya gavana vitagombaniwa katika uchaguzi huu wa Jumanne. Uchunguzi kuhusu maoni ya wapiga kura yanaonyesha kuwa Wademocrats wana nafasi ya kuchukua viti 23 zaidi katika uchaguzi huo. Hata hivyo, Republican wanapigiwa upatu kuwa wataendelea kuwa na udhibiti wa baraza la Senate. Zaidi ya Wamarekani milioni 32 na laki 4 wameshapiga kura ya mapema kufikia Ijumaa jioni. Kumeripotiwa visa vya matamshi na vitendo vya ubaguzi wa rangi katika jimbo la Georgia ambako mgombea wa Democrats ni mwanamke wa kwanza mweusi kuwania wadhifa wa ugavana katika jimbo hilo. Seoul. Korea ya Kaskazini imeionya Marekani kuwa inatafakari kurejea katika sera yake inayonuia kutengeza silaha za kinyuklia iwapo Marekani haitokomesha vikwazo vikali vya kiuchumi dhidi yake. Hayo ni kulingana na taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Korea Kaskazini. Mnamo mwezi Aprili mwaka huu, kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un alitangaza nchi yake inaachana na mpango huo wa kinyuklia na kurusha makombora ili kuangazia sera ya kuimarisha uchumi wa taifa hilo linalozongwa na vikwazo chungu nzima kutoka kwa jumuiya ya kimataifa. Tangu mkutano wa kilele kati ya Kim na rais wa Marekani Donald Trump mwezi Juni, Korea Kaskazini imechukua hatua kadha wa kadha kuachana na mpango wake wa kinyuklia. Marekani imesisitiza vikwazo dhidi ya Korea Kaskazini havitoondolewa hadi itakapoachana kabisa na mpango wake wa kutengeza silaha za kinyuklia. Tehran. Maelfu ya raia wa Iran leo wameandamana mjini Teheran kuadhimisha miaka 39 tangu kuvamiwa kwa ubalozi wa Marekani nchini humo, huku Marekani ikivirejesha vikwazo dhidi ya Iran ambavyo vilikuwa vimeondolewa baada ya makubaliano ya kinyuklia kufikiwa mwaka 2015 kati ya nchi zenye nguvu zaidi duniani na Iran. Umati uliojitokeza mjini Teheran na katika miji mingine nchini humo umeilani Marekani na Israeli kwa uhasama dhidi ya taifa lao. Kila mwaka wa Iran huandamana kuadhimisha tukio hilo ambapo wanafunzi wa Iran waliovamia ubalozi wa Marekani baada ya mapinduzi ya mwaka 1979 na kuwashika mateka wa Marekani 52 kwa siku 444, jambo wanaloliona ushindi dhidi ya Marekani. Siku ya Ijumaa, utawala wa Rais Donald Trump ulitangaza umevirejesha vikwazo dhidi ya Iran vitakavyoathiri sekta ya fedha Nishati na uchukuzi vitakavyoanza kutekelezwa hapo kesho Jumatatu. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ameipongeza Marekani kwa kuchukua hatua hiyo. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari kutoka DW Bonn. London. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May anaripotiwa kufikia makubaliano na Umoja wa Ulaya ambayo yatairuhusu nchi hiyo kuendelea kuwa katika muungano wa forodha baada ya nchi hiyo kujiondoa rasmi kutoka umoja huo, mchakato unaojulikana kama Brexit, na kuepuka mzozo kuhusu mpaka wa Ireland na hivyo kutatua mojawapo ya masuala makuu ya mazungumzo yanayoendelea kati ya Uingereza na Umoja wa Ulaya. Hata hivyo, msemaji wa serikali ya Uingereza amezitaja ripoti hizo za kufikiwa makubaliano hayo kwa uvumi, lakini ameongeza kusema hatua nzuri zimepigwa katika meza ya mazungumzo. Gazeti la Sunday Times limesema May anatarajiwa kujadili makubaliano hayo na baraza lake la mawaziri siku ya Jumanne. Hayo yanakuja huku zaidi ya viongozi 70 wa kibiashara wakitaka kura nyingine ya maoni kuhusu Brexit, wakionya Uingereza itakabiliwa na athari kubwa baada ya kujiondoa kuwa nchi mwanachama wa Umoja wa Ulaya. Kampuni zina wasiwasi kuwa zitaathirika pakubwa baada ya Brexit, kwani huenda makubaliano yasizihakikishie uwezo wa kufanya biashara katika masoko ya Ulaya. Strasbourg. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anatarajiwa kwa mwenyeji wa rais wa Ujerumani Frank Walter Steinmeier katika mji wa mashariki mwa Ufaransa wa Strasbourg hii leo kuadhimisha kumalizika kwa vita vya kwanza vya dunia miaka 100 iliyopita. Marais hao wawili wanatarajiwa kuhudhuria tamasha la mziki katika kanisa la Katoliki la Strasbourg. Ufaransa na Ujerumani zitaandaa matamasha na hafla mbalimbali kama sehemu ya kumbukumbu ya kukamilika vita hivyo vya kwanza vya dunia vilivyokamilika mwaka 1918. Mamilioni ya watu wakiwemo wanajeshi waliuawa katika vita hivyo. Mnamo tarehe 10 mwezi huu, kansela wa Ujerumani Angela Merkel atakutana na Rais Macron katika mji wa Compiègne